Yaani saizi ndo narudi nyumbani.
Sana ulikuwa unataka nirudi saa ngapi? Au ulikuwa unataka nilale huko huko?
Hilo ni swali la kuniuliza.
Mume wangu anapenda kulalamika sana wewe. Si nimekuaga lakini.
Sasa kuniaga, wajibu wa kurudi mwanamke nyumbani mwisho saa ngapi? Unajua nyewe wanawake ndio mnavunja ndoa zenu wenyewe.
Sasa mume.
Sasa hivi unakuja nyumbani saa 3 unaniuliza kwamba ungelala huko huko. Hizo si dharau kabisa.
Sasa mume, kama unaniona mimi nadharau, tafuta mwanamke mwingine uoe.
Eh? Hivi unanijibu hivyo?
Na ukinipiga utakuwa umenionea.
Ah. Nilikuwa natakiwa kwenda kwenye kikao cha ofisi saa 2. Sasa hivi saa 3:30 unarudi nyumbani. Chakula nani anapika? Umeacha mtoto. Kwa mimi ndio nafanya malezi ya nyumbani, sio?
Lakini sana. Hivi yule mtoto nimemzaa peke yangu? Tumemzaa wote. Kuna shida gani ukipata?
Wajibu wa kulea mtoto ni wa nani? Aya, tumezaa mtoto wote sawa. Kwa mimi sinalea. Kuna siku umeleta hela ya kula na vikundi vyako huko na michango mnayochangia. Umenipa hata shilingi 1000 nitakuweka wewe. Mtu mwenyewe unaogopa kupigwa afu unachelewa kurudi nyumbani. Mtoto huyo. Mimi natoka.
Ungenipiga, ungeondoka mimi. Baba wangu nikaondoka. Mtoto mwenyewe bado kalala anakaa nyumbani.
Oh, nana, Fumanizi Series. Marafiki wa dhati, safari ya moyo.
Joyce, hebu mimi naomba kidogo ufuatiliaji wa kazi uwe serious. Maana nimeona correction za wateja speed imeshuka sana. Sijui hapati taarifa kwa wakati.
Kumbe ni kwamba taarifa haziwafikii wateja kwa wakati.
Ndiyo.
Basi tafanya utaratibu niangalie ni namna gani watapokea hizo taarifa kwa wakati.
Mimi nadhani hilo wazo zuri.
Hakikisha wewe na secretary mnatoa taarifa mapema, kwa sababu unaona ripoti ni 000.
Ready, ready, ready. Sasa hiyo inakuwa sio nzuri.
Sekretari anaandaa ripoti, lakini nadhani kwenye utumaji anachelewa. Kwa hiyo nitaongea naye awe anatuma ripoti mapema.
Sasa hebu lishughulikie kuanzia Jumatatu. Nipate ripoti mapema. Basi sawa.
Vipi lakini wifi anaendeleaje?
Ajambo, wazima wote wazima.
Mtoto? Okay, basi Jumatatu.
Uje hata kututembelea bana.
Nitakuja.
Oh, nana, Fumanizi Series. Marafiki wa dhati, safari ya moyo.
Unaonekana ni kijana mzuri. Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Na mimi nasema asante. Mimi nashukuru pia kwa kufahamu.
Nahisi unanifahamu au nahisi sura sio ngeni kwako.
Unajua kwa jinsi ninavyokutizama ni kama binti mmoja hivi kwenye filamu inaitwa filamu, dada alikuwa anaitwa Kabula, kuna movie moja hivi, sema nimesahau tu jina.
Oh.
Umefanana naye sana yule dada.
Haujakosea. Hiyo movie The Devil Choice si au sio?
Wow. Hiyo hiyo. Na mara nyingi sana huwa naiangalia. Ndio maana nilipokuona nikawa nakuangalia sio yeye huyu. Safi sana.
Ni mimi.
Na
Sasa thank you, tusiongee sana. Mimi kitu nilichokuitia hapa, unajua ni kijana mzuri, mstaarabu, unaona? Issue nilokuitia hapa, hivyo ulivyo wewe inatakiwa uwe na mwanamke mzuri kama ulivyo. Najua mimi nakufahamu una mke na una mchepuko pia, lakini yote hayo sio issue. Wote hao hawakufai.
hebu ngoja kwanza. Unajua unazungumza vitu ambavyo kwanza sijaelewa. Unajua, hebu funguka, sijakuelewa bado. Maana unaonekana unanifahamu kuliko hata unavyokufahamu mimi.
Lengo langu mimi kukuita hapa, ninakupenda, ndio maana nimekuita na ndio maana nimekufuatilia sana, yaani nimekufuatilia ili nikujue kwanza, hata kama nikija kuanza kukuita wewe, kuongea na wewe ni nakufahamu.
Unajua sio kingine.
Unajua ni kama unaniweka kwenye mtego. Kwa sababu umeelezea sifa za kunifahamu mara na mchipuko. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sasa nitakupigia simu kukupa majibu yako. Yes or no? Nitakwambia.
Kwa nini siwe leo? Na kwa nini usiniambie hapa? Unajua mimi mwenyewe nimeacha mambo mengi, ndio maana nikaamua nikuite hapa ili tuongee na nikwambie kabisa live na so isiwe kwenye simu.
Hapana, unajua ni kitu kipi ambacho umeniambia, na mimi nilikuwa najua tunakuja kuzungumzia masuala yetu ya simu. Sasa nimekutana na kitu kipya. Kwa hiyo sikujipanga nacho. Ndio maana nasema nitakupigia simu. Kama ni yes au ni no, nitakwambia. Sidhani kama umeanza leo kufikiria hicho kitu ambacho umeniambia.
Ni sawa, lakini naomba ukae basi utafakari, kwa sababu wewe ni kijana mzuri. Na inatakiwa uwe na mwanamke kama mimi, superstar mzuri. Hata kama ukiwa unatembea mnaongozana njiani, yani kila mtu anakusifia.
Sawa, kuna neno. Mimi nadhani asante kwa mwaliko wako. Japokuwa mimi ndo nimewahi kufika, japo umenialika, bili nimesha clear tayari. Na tutaonana wakati mwingine basi nitakupigia.
Oh, basi sawa, lakini naomba basi ujitahidi. Naomba unijibu mapema. Wala basi malizia basi hata hiyo juisi.
Usijali. Asante.
Hakuna wa kupona, kila moyo unatetemeka, kila moyo unatetemeka. Kabula nacheza karata, vijana wanapagawa.
Ila hizo si ni dharau hizi. Kwa mimi ndo nifagie, mimi ndo nipike, mimi ndo nioshe vyombo. Ah, hiyo ni. Karibu.
Sawa.
Sawa, vipi?
Saa 11.
Saa 11. Saa 5, saa 6, saa 7 mpaka sasa hivi saa 11. Nani anapika humu ndani?
Sasa nikakwambia utanisaidia kubandika
Maharage. Kwa mimi nioshe vyombo. Mimi ndo nifagie. Si ndio hivyo Yuni?
Maisha ni kusaidizana.
Kuna mtu anakutia kiburi, si ndio hivyo?
Hamna.
Wewe sina kuuliza, hivi unataka kuniona mimi fara? Eh? Nini sasa? Wewe muone.
Unanipiga mimi?
Ulitaka nani nimpige?
Unanipiga mimi?
Wewe ndo nakuuliza ulikuwa unataka nani nimpige?
Nakuuliza tena unanipiga mimi?
Au unakiona hiki kipara mtelezo kama akifanyi kazi, si ndio hivyo?
Naona umeshanisahau.
Lakini mapenzi yanatuchanganya vichwa. Oh, nana fumanizi seri.
Mwanamke ananitia kiwingu tu. Yaani ningekuwa sijafunga naye ndoa, ningeshampiga chini. Huu muda ningekuwa na mpenzi wangu Yuni.
Marafiki wa dhati,
Sijui ana hali gani huko aliko maskini.
safari ya moyo, lakini mapenzi yanatuchanganya vichwa. Kicheko cha jana
Huyu mwanamume nilikosea kabisa kuolewa na yeye. Yaani hanipi mapenzi, isingekuwa ndoa ningeshamkimbia.
mipaka, tukasahau uaminifu. Oh, mitego ya mapenzi inazunguka kama upepo.
Yuni.
Hakuna
Sasa mbona kama vile unanichanganya kidogo? Mtu unamrudishaje huko sasa wakati mimi unaniona nipo huko? Maya. Yuni. Yuni. Maya.
Hivi Kiswahili unataka nini?
Sasa Mai, kweli mpaka majirani wajue nataka nini? Mimi si mwanaume tu, afu tayari kabisa mambo mimi sio. Eh?
Humu ndani sisi tusilale kwa amani. Watu wamepumzika na mawazo yao, watu wapumzike.
Mai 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 kitu gani?
Napita hilo swala la jioni, naomba basi tuelewane saizi.
Unajua hiyo Kiswahili unachekesha sana. Jioni kunipiga kibao umeona ni fresh. Ukujua kuwa kuna usiku utapandisha huo mnara wako. Sasa nisikilize. Huo mnara wako kautafutie vocha dukani.
Ama sasa utakuja nitendea haki, yani haki ya Mungu.
Utajua mwenyewe.
Sikiza basi, hata hiki
Wewe.
Mitego ya mapenzi inazunguka kama upepo.
Natamani ningekuwa na pamoja na
Oh, hakuna wa kupona, kila moyo unatetemeka. Kabula nacheza karata, vijana wanapagawa. Mitego ya mapenzi, tusije tukajeruhiwa. Kicheko kinauma, machozi
unapenda mambo.
Wewe nisikilize, kama una kiu, kuna madiaba kwa yamejaa. Nenda kanywe maji kajiloweke, utajua mwenyewe.
Penzi, nani ataibuka mshindi? Ah, usicheze.
Ah, jamani, mbona ningekuwa zangu kwa Sani. Eh, Sani. Ha, baba wewe una kiti chako mbinguni. Ah, yaani sio kwa kunitosha kule. Kuanzia muda wote ule sipo nyumbani mpaka sasa hivi, alafu narudi nyumbani naanza kulazimishwa na kamtu sikapendi kabaya. Ah, jamani, pakuche talaka nionane na Sani wangu mpenzi, mtu anipenda, anajua mahaba, anajua mahaba, anajua kuenda mwanamume. Mwanamume yule anajua kuenda jamani.
Kila ninachokisema mwanamke hataki. Mapenzi tu kama ndoa ya kulazimisha hivi hapa sasa inakuwa ni ndoa ndoano. Tu ningekuwa hata na mpenzi wangu. Kuna huyu mdada ananipaga mapenzi mazuri sana. Kesho tu nitaenda kumtafuta mpenzi wangu. Amina.
Bwana Sani, karibu sana bwana.
Shukrani sana jamaa wangu.
Sawa kabisa.
Vipi mnaendelea hapa, mnaendeleaje?
Ah, tupo tunakomaa. Jana kuna sehemu nilikimbia, kuna maeneo ya Ngula kule.
Mm.
Kuna kabiara kanatoa sana kawaida.
Kama ndio hivyo kukomaa, unajua kwenye haya maisha unatakiwa ukaze mzee.
Ehe. Eh, najua.
Na usipokaza namna gani?
Eh, unakaza.
Kaza. Lazima ukaze. Ah, mimi nashukuru jamaa wangu, sema ndio hivyo tunakomaa na haya maisha.
Sawa kabisa.
Eh,
Eh, sana mimi niko kule Ngula na komaa komaa.
sema mambo. Sema shehe mambo.
Naona leo umetutembelea.
Na nipo nimewatembelea bana, nataka kuenea. Sawa.
Sawa kabisa.
Naona shehe alikuwa ameendaenda maeneo.
Eh, alikuwa ameenda maelezini huko, sinaelewa mambo ya mchana mchana hii.
Sawa sana. Eh, maskorobenya masafi mzee.
Eh, safi kabisa.
Kwa ndio hivyo tunakomaa, kikubwa riziki zinapatikana.
Mm, sawa kabisa.
Na kama unavyojua kwenye maisha lazima ukaze.
Mhm. Eh, usipokaza.
Ukaza watu wanakunamnia na kukaza hivyo hivyo.
Eh,
Kwa ndio hivyo jamaa wangu.
eh, sawa kabisa.
Komaa na mambo ya simu, tunakaza huko.
Mhm.
Eh,
Mimi nafikiri hivi una nini simu zinalipa?
unajua huwezi kukomaa na kitu ambacho hakikulipi.
Sawa kabisa.
Mambo ni mazuri, ndio maana tunakomaa.
Mhm.
Tunahakikisha kila mwanadamu au kila mtu mwenye akili timamu anaingia kwenye social media, mambo yakuwe.
Eh, uko vizuri sana.
Eh,
Sasa ndugu yangu, naona kama tabasamu hivi.
eh, kama kwa shemeji yako hapo kanaingia bana.
Shemeji nini na ah, wife.
Eh,
Ah, aise, mko vizuri sana.
hapana, najua tumeambiwa kwamba hawa wanawake tuishi nao kwa akili, rafiki yangu.
Mm.
Eh, kwa hiyo ndio hivyo
Eh, mko vizuri sana inaonekana.
yangu. Eh, kwa hiyo ndio hivyo.
Eh, nazidi kuchatisha tu naona.
Natamani ungekuwa mume wangu,
Afadhali sana wewe ndugu yangu.
huyo kipara awe mfanyakazi wetu,
Anazidi kufurahisha zaidi. Afadhali ona kuona unachekacheka na familia unachati vizuri kabisa.
Hapana mzee, wewe cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba unafanya vitu vya muhimu, mambo yataenda sawa tu. Yaani usiwaze kuhusu wao wanawake, si unajua ndio walivyo.
Sawa kabisa.
Sasa basi sawa, mimi acha niingie kidogo kwenye mitikasi, unajua kuja kukusabai tu.
Ehe. Sawa. Haina noma ndugu yangu.
Poa poa, sasa hivi hamna noma.
Sawa kabisa. Haya. Tupo bana sani.
Poa, mimi kwa maana mambo ya sababu.
Marafiki wa dhati, safari ya moyo, lakini mapenzi yanatuchanganya vichwa. Kicheko cha jana kimekuwa
Karibu.
Asante.
fumani leo, tumevuka mipaka,
Mhm.
Ah, hapa ndo nyumbani.
tukasahau uaminifu.
I see.
Ah,
Mitego ya mapenzi
karibu.
Shukrani.
inazunguka kama upepo.
Wewe ni star.
Kwa nini?
Naona mandhari yako sio ya kitoto.
Ah, kwanza samahani, sijui nikuandalie nini, maji au juisi?
Hakuna wa kupona, kila moyo unatetemeka.
Hapa mimi mamangu anipe maji tu, maana nimetoka kwenye jua, maji yatanitosha.
Kabula nacheza karata, vijana wanapagawa. Mitego ya mapenzi, tusije tukajeruhiwa.
Haya, asante.
Karibu. Mimi nashukuru sana kukubali ombi lako.
Maneno matamu yanaharibu urafiki, miaka ya undugu inaona imani.
Sawa sawa, mimi mwenyewe nafurahi katika hilo, lakini mimi najua ni wasanii wakubwa mnakuwaga na mambo ya social media nini, mambo ya kuposti.
Heka heka za hapa pale tulikimbia, hatari iko mbele,
Usije ukajisahau ukaniposti mama, nimeoa.
Kwa hilo hata usijali.
macho yamefungwa.
Wewe unajua kama una mke. Najua.
Mitego ya mapenzi inazunguka kama upepo.
Hapana, lakini lazima self defense ziwepo.
Oh, hakuna wa kupona, kila moyo unatetemeka, na moyo unatetemeka. Kabula nacheza karata, vijana wanapagawa. Mitego ya mapenzi, tusije tukajeruhiwa. Oh. Mitego ya mapenzi, tusije tukajeruhiwa. Kicheko kinauma, machozi yanacheka. Katika gemu ya penzi, nani ataibuka mshindi? Ah, usicheze moto wa mapenzi, usifumbia macho, usifumbia.